Anakuja anasema mimi naenda kumtongoza mke wa Ima kwa sababu si nitamlipa, nitatoa milioni. Anakuja kweli anamshawishi mke wangu, anatoa milioni, anaanza kumhonga 50,000 vidogo vidogo. Inawezekana kumbe na huyo hela alikoenda kuitoa sio halali. Hata kama ni halali lakini inakuwa sio sheria. Mimi nilichokuwa naomba serikali hapo, ikimfuma mtu ambaye hawajaachana na mke wake, ameenda kwanza kumtafuta mke wa mtu, yule ndo anayeharibu ndoa, apigwe hata miezi 6. Umeshanipata? Akipigwa kabisa hata mvua hata miaka 2, basi mimi najua hizi ndoa zitakuwa zinaheshimika. Na akipita mwanamke wa fulani watakuwa wanasema kwamba miezi 12 au miaka 2. Kama ile ya kwa wanafunzi. Mbona sasa hivi watu wanaambizana kabisa kwa unamtongoza mwanafunzi miaka 30, unamtongoza mke wa fulani miaka 2. Hiyo itakuwa ni heshima. Lakini zile kesi za kila siku, kesi inatokea hapa, wamemkamata fulani, wana mgambo huku, amemshika huku, mwingine kamshika huku, wanaingia kwa mwenyekiti. Bwana, utaratibu umetembea na mke wa fulani. Bwana, faini 600,000, faini 2,000,000. Ile 2,000,000 jamaa anaitoa kwa sababu anajua atapanda gunia moja la maharage, atakuja atanunua na kambolea kwa Ima, atapiga na tusumu, ana gunia 7. Akipata gunia 7 kwa 250,000 mara 7 ni shilingi ngapi? 2,200,000 na shilingi ngapi? 2,200,300. Anajua Ima ataenda akampe ushauri kwenye mambo ya kilimo. Atanunua nanili, atanunua, atamwaga kagunia kamoja, kamfuko kamoja, atapiga na sumu pale safi, ana gunia zake 8. Amesharudisha faida. Na anasema nimemnyosha. Na kandoa kake kamefanyeje? Kumbe pale.
Ukiangalia hapa wanaume waliofiwa na wake zao ni wachache kuliko wanawake waliofiwa na wake zao, kwa sababu ya majukumu tulionayo ni mengi. Lakini hizo sheria zenu nyinyi ni kama kiini macho, kwamba hapa mnavyoziongea ni kama ziko 50-50, lakini kiuhalisia mwanamke anabebwa sana. Na mwanamke akishapata pesa anamuona mwanamme ni mzigo. Mwanamme akipata pesa anawaza kutunza familia yake. Sasa ikoje hiyo hiyo ya mahusiano hiyo? Mwanaume akienda huko kutaka kumwacha mwanamke, mnapigiwa hesabu nyingi za mgawanyo wa nini, wa mali. Lakini mwanamke akishakuwa na fedha akakuona we ni mzigo, anataka akuache, yani talaka inatolewa hata mwanamume hajafika. Hivi madamu unanielewa vizuri hapo? Sawa eh? Kumbe hii mitaji walionayo hawa wakina mama tunawapa sisi, sio wanakuwa nayo wao. Na hata mipango ya namna ya kuendesha hizi biashara tunawapa sisi. Lakini wanawake wetu asilimia kubwa, mama zetu, sio wote, asilimia kubwa, akishaanza safari za Matai, anaanza safari za Sumbawanga, anakutana kule na mahendisamu wanaojua kupaka perfume, na yeye ana vihela hela kidogo, dharau zinaanza ndani ya nyumba. Sasa nyinyi mnaposema sisi ni ukatili wa kiuchumi, sio ukatili wa kiuchumi, ni serikali yetu inamwacha mwanamume kisheria. Ndio maana na sisi wanaume kwa sababu ni wabunifu, tunaanza sasa kuona mwanamke unamwekea nini sheria kali na mipaka ili asiweze kuruka. Sasa ile sheria kali ndani ya nyumba zinapokuwa kali, hawezi kuruka, ndipo nyinyi mnakuja na dawati lenu la jinsia na kusema ni unyanyasaji wa kiuchumi.
Kwenye mambo ya watu wa zamani. Kwa mfano, unapochukua kwamba tuwe 50-50, hata Mungu hajawahi sema neno hilo. Sasa unapochukua hizo sheria ukaziingiza hapo, tayari kuna mmoja ataenda kuumia. Na sana unaona, ndio maana unaona hii neno talaka talaka hii limechukua, yani limemeza vyote mlivyoviongea, kwa sababu imekuwa ni kama donda ndugu, inaumiza watu wengi. Na hizo hizo talaka ni kejeli tu. Mtu anapewa talaka leo, anaenda kwa yule aliyetazamia kwamba ataenda kumlea zaidi ya huyu aliyekuwa naye, anaenda kugonga ukuta, ushauri unaingia tena, mrudiane. Hiki kitu mimi nadhani kama serikali au sheria imeona kwamba usawa ndani ya ndoa tuko 50-50, yani ni kitu sawa chote, na sheria nazo zibadilike.
Hizi talaka ambazo wananchi wanazisema kwamba zinatolewa bila misingi Ya wazazi wawili kwa muda ambao haufai kisheria ndizo zinatufanya tunakuwa na watoto machokora mitaani. Hao watoto machokora, ukija upande wa kidini, Waislamu, watoto machokora huwezi kuwakuta mitaani. Dini ya Kikristo ambayo imeshikilia sheria sana ndio inawafanya watoto machokora wako mitaani wengi sana, watoto wa Kristo. Sababu ni nini? Serikali haijaangalia maana ya utenganishaji kati ya baba na mama. Unapotoa talaka mapema, unaifanya ile familia iwe na fikra ambazo hazitaendana na makuzi ya wazazi. Kwa mimi naishauri serikali iangalie utaratibu wa kutoa talaka, kumwachanisha mwanamke na mwanaume wakae mbali na hawajui watoto wanakaa wapi. Hii kitu ndo kimefanya tunaonekana kwamba wakina baba ndani tumekuwa wababe wa ndoa. Kwa sababu gani? Unapotaka kutoa ushauri juu ya mwanamke, mwanamke anapokimbilia serikalini kule kwenye sheria, sheria inachukua mkondo wake mapema kumpa talaka, watoto wanabaki mitaani. Kwa naishauri serikali iangalie mahali hapo.
Pale mama ile laki akapata 300,000, tayari ndoa ndani inakuwa na matatizo, kwamba wewe mwanaume huna kitu, anaanza kusema mimi hii nyumba naiendesha mimi, wewe huna kitu. Unaona, wakati huo mtaji ulitoa wewe mwenyewe ukampa. Unaona, alafu na upande mwingine sisi wanaume unakuta tunanyanyasika ndani, lakini 80% tumekuwa na aibu ya kwenda kujieleza kwamba bwana, mke wangu leo alinipiga kwa mwenyekiti. Kwa kweli inakuwa ni aibu, lakini sisi wanaume ndani tunanyanyasika zaidi kuliko akina mama.
Maoni yako ni mazuri mno. Hapa changamoto ninayoiona ni kwamba kuna utaratibu fulani wa kisheria watu hawaujui. Niwafundishe sasa. Wewe kama unaona huhitaji kumwacha mke wako mapema na kuanza hizo taratibu, tukienda mahakamani kaombe kitu kinaitwa separation, yani mtenganisho, na ikiwezekana useme hata muda. Sijui umenielewa? Unasema tutatazamiana, sijui inaeleweka eh? Sasa ndio hiyo. Sasa ukifika mahakamani ameomba mtu talaka na wewe unakubali, inapigwa tu juu kwa juu. Wewe hata mimi mke wangu bado nampenda jamani, hebu naomba mnitenganishe naye tu hata kwa mwaka mmoja hivi. Najua baada ya hapo tutarudi ili tuone kama kweli tunaachana au tunarudiana, si ndio? Sasa kwenye kile kipindi cha matazamio wewe ongeza mbwembwe pale, atarudi tu.
Baba unampiga mama kwa sababu gani? Na mama naye unampiga baba, na hawatoi taarifa. Unapopigwa wewe ni mama, toa taarifa ya kupigwa. Baba toa taarifa, mwisho wa siku mtauana. Mnaacha familia ambayo haina wasimamizi, haina, inakuwa ni tegemezi kwa sababu ya kupigana kwenu nyie. Msipigane, elewaneni, kaeni mkae, muelewane kwamba shida ni nini, imeanzia wapi, lakini sio kupigana mbele ya watoto. Kupigana sio suluhu. Mnawaacha watoto wanaenda kwenye mabanda ya video. Wewe umerudi shamba, mama naye karudi kwenye shughuli zake, watoto kwenye mabanda ya video. Mnarudi nyumbani saa 6 usiku. Hapo tunakaribisha ndoa za utotoni, tunakaribisha kubakwa watoto, kulawitiwa, kwa sababu hatuna usimamizi wa watoto. Wewe mzazi unatakiwa usimamie majukumu yako, ulezi, hasa mama. Mama unashindana na baba kwamba kaenda baa na mimi naenda. Hatutakiwi kufanya hivyo kwa sababu wale watoto wanaangalia nyie. Wewe mtoto ukimwambia usiende kwenye banda la video, atakaa haendi. Lakini unaposhindana na baba kwamba kaenda na mimi naenda, tunasababisha watoto mtaani baadaye. Maana watoto wakienda shuleni ni kusinzia, hawazingatii masomo. Na saa nyingine hata shuleni hawaendi. Anawaza season. Leo nimeisha namba 5, kesho niende season namba 6. Akienda shuleni anasubiri muda tu ufike wa kutoka ili awaze nini? Yale mambo ya season. Kwa hiyo tuwakataze watoto na tuwalee katika maadili. Tuwape malezi bora ambayo ni ya elimu, chakula na malazi. Tusiwaache tu watakuwa wenyewe kwamba baba kaoa basi hawa tutaka tutajua wenyewe. Hapana. Baba amekosea, ameenda kuongeza mke, wewe mama simama.
Kwa msimamo wako, wale watoto katika maadili. Usishindane naye. Mkubwa. Usishindane na wazazi. Watoto wetu wanatakiwa wakitoka shule tuwakague madaftari. Kuna mzazi anafanya hivyo? Hakuna. Kuanzia leo tufungue ukurasa upya. Watoto wetu wakitoka mashuleni tukague madaftari yao. Wamesoma nini? Saa ingine mtoto unakuta ana wiki nzima hajaenda shule. Mzazi unaandika barua, unahitajika shule. Nini ukienda kusoma mwanao hajafika shuleni na mwezi. Lakini asubuhi anaamka kama kawaida. Wewe unaamka vyaro. Mama vyaro. Mtoto shule. Kumbe anaenda zake huko kwenye mahindi anakaa, huyu ni wapi anajua mwenyewe. Mwisho wa siku jioni ikifika anarudi nyumbani. Anakula ugali akimaliza season. Wewe ukija kwenye pombe, mama kwenye pombe. Kuna malezi gani hapo? Tujitahidi tulee watoto katika maadili ambayo yanapaswa. Tufuatilie masomo yao, wamesoma nini. Tuwe karibu na walimu, watupe taarifa za watoto wetu. Kuna wageni wanakuja manyumbani kwetu, wajomba, mashemeji, baba mdogo, tunawalaza na watoto wetu, sio sawa. Ubakaji unaanzia pale. Waganga wanawadanganya kwamba wewe utapata mali kupitia damu yako itumie. Nenda katembee na mtoto wa ndugu yako au mtoto wa nani wako utapata hela. Mtoto anafanyia kitendo kile hasemi. Mwisho wa siku unakuja kugundua mwezi umeisha, miezi miwili, mtoto anaumwa anapelekwa hospitali. Shida ni nini? Alifanyia kitendo fulani. Mwanangu wewe msema. Anakwambia, anasema hapana. Mjomba, mjomba hawezi kufanya hivi. Hao hao tunaowaona ni ndugu tunawaamini, ndio wamekuwa majangili, wamekuwa wakatili, wamekuwa manyang'au, hawafai. Tusiwaamini. Dunia imebadilika sasa hivi. Dunia imekuwa ni nyingine. Tusiwaamini hao ndugu, kuwalaza na watoto wetu chumba kimoja. Eti kwa sababu huyu ni wa kiume na yule ni wa kiume, lala naye. Sasa hivi kuna usagaji, kuna ulawiti, kuna ubakaji. Na wanaofanya ni jamii hizi wanatuharibia watoto wetu. Tusiwaamini. Kuwalaza chumba kimoja na watoto tunakosea sana. Amekuja nyumba ni ndogo, mpeleke sehemu nyingine kamwombee. Lakini usione huruma kwa mlaza. Eti mtu kaja kununua mahindi, ili tu anunue mahindi kwako, hamna gesi hapa. Unamlaza nyumbani kwako na watoto. Mtu katoka huko mikoa ya watu huko, humfahamu, unamlaza nyumba moja na watoto. Kwani ni sawa hivyo? Tusifanye hivyo.
Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.